Miaka 21 tayari ubingwa wa EPL.
Yani hatujautilia mkazo, hatujaanza kutilia mkazo.
Sio hamjautilia mkazo.
Tukitaka, yani tukisema tumetaka. Nani pale?
Kuna mtu ambaye hapendi mafanikio?
No.
Hawa kina Brentford si tunawatuma tu. Kwamba kabaneni wale. Bwana Wastara ni shabiki wa Arsenal ambaye kachangamka tangu jana, naona apige sana mashambulizi.
Asio jana. Asio jana. Muda mrefu sana.
Lakini mashambulizi yamezidi.
Yamezidi.
Na mpaka nikasema Wastara kuna watu wana nani? Ni kuna watu na wajibu au ni sisi kawaida tu?
Kuna watu kwanza hapa ilikuwa ikikaa kwenye Kipenga, wachambuzi wangu pale wote ni Madrid na United. Picha linaanza hapo. Huko kwenye EPL wa United wanashambulia, kwenye UEFA wa Madrid wanashambulia. Unaulizwa swali tu la kawaida. Mpira una matokeo yake ndani ya dakika 90, lakini mtu anakuambia Arsenal watoke pale. Yaani swali la kawaida tu.
Mmeelewa kumbe hii ni vita ya ndani.
Yaani swali la kawaida. Ukienda huko nje huko. Huko nje kiboko kabisa. Ile mechi ya kwanza pale Emirates tumeshinda mabao 3.
Matatu.
Niko nashangilia ushindi. Hata pongezi watu hawatoi. Hata nilokaa nao pale alafu anakuambia hivi, subiri utaenda Santiago, ndo majibu ambayo yalikuwa yanatoka hayo.
Bernabeu. Santiago. Kwa hiyo kumbe furaha ya Wastara tumeielewa sasa.
Kiko wapi?
Kwamba mimi najua tu Wastara na ujumbe wa watu.
Kiko wapi?
Salamu za kwanza ungependa kumtumia nani?
Salamu za kwanza.
Salamu za ushindi huu.
Salamu za kwanza, hizi salamu za ushindi kwanza ziende kwa Nixon Mena.
Ndio? Na
Digital wetu kule kwa upande wa EATV, content creator na ambaye anapandisha vipande vya Kipenga na Kipenga Xtra.
yes, content creator wa digital. Kipenga. Na hichi kipande akate.
Na hiki kipande ya kate alisema Arsenal hakuna kitu. Tukamwambia, mimi nikamwambia Arsenal hakuna kitu, lakini sio kwa Madrid.
Didi, no.
Na tulichokuwa tunakitaka sisi Arsenal ni kuwafundisha ulimwengu mzima. Madrid si ndo anaogopeka, lakini kwa Arsenal hana historia ya kumfunga hata siku hii, labda mechi ya kirafiki za Marekani zile tunajaribu kikosi.
Mechi 4 azile za Marekani.
Huyu under 17 atatufaa kule kwenye timu ya juu, ndio tulichokuwa tunakifanya.
Salamu za pili, kuna mtu hapo najua atagusa.
Salamu za pili.
Zimwendee Wakanda au nani?
Hizi nazijumuisha.
Wataje.
Hizi za pili ziende kwa watu watatu. Salamu ya kwanza kwa Wakanda ambaye amesema bwana Don Carlo atimuliwe. Salamu za pili ziende kwa Brain Mportugizi ambaye leo atashukuru Kipenga usiku sitokuwepo, ndio maana atatamba hapa. Na najua habari za Arsenal leo hazitasemwa, ila nitawaambia miongoni mwa habari kubwa leo katika Kipenga usiku kwenye habari za viwanja vya mbele ni nusu fainali ya UEFA.
Atatamba.
Na unaizungumzaje nusu fainali bila kumtaja Arsenal?
Sana haiwezekani.
Kwa hiyo Brain anahusika. Salamu ya tatu, Hamisa Abdurrahmani. Hamisa yeye kasema sasa hivi amehama. Ametoka kule kwa Madrid anaenda kwa PSG. Na kuhama kwake Hamisa, yani yeye hataki furaha ya Arsenal kwa sababu anajua Arsenal akibeba UEFA lile kombe la EPL pale Liverpool ambalo wanaenda kulichukua halitakuwa na maana.
Yupo against Arsenal.
Kwa maana 2025 kwa watu wa EPL isipokuwa Arsenal wataonekana wamefanya nothing. Sasa Arsenal wataonekana juu.
Arsenal ataonekana juu.
Kwa hiyo hizi salamu zifanyeje?
Hizi wafike.
Zimwendee kokote pale alipo.
Bana, hizo ni salamu za Wastara kwenda kwa wale wote waliokuwa na roho za visununu. Nini wanasema kisununu dhidi ya Arsenal. Ujumbe wako umefika, na uzuri ilikuwa ni vita ya ndani. Kwa hiyo unaweza kaona kaa hapo unasikia Wakanda anachambua, na tulikuwa na Eben. Na tulikuwa mimi na Eben. Mimi Eben alikuwa anabishana na Wastara na Hamisa. Mimi nikamwambia Hamisa kwenye kushare hoja ya Eben. Nikamwambia katika miaka ya karibuni nilitumia neno hii ndo Madrid ya mchongo kuliko zote.
Na usiseme ya mchongo kwa sababu imefungwa. Nyinyi ndio msema hatutoke.
Ipo hivi. Subiri nielewe sasa.
Kasunga usiseme ya mchongo kwa sababu Madrid imetoka.
Subiri nielewe. Hii kauli, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hii si ndo Madrid ambayo mmemsaini Mbappe nyie?
Hii kauli nimeitoa usiku ambao mzee Mguto alitoa ufafanuzi kwa nini dabi iliahirishwa. Nimesimama pale getini namwambia Hamisa, hii ndo Madrid unga unga kuliko Madrid zote.
Nyie si mlisema Madrid akipigwa UEFA anabadilika.
Sawa? Sasa kuna, umesikia?
Mbona mnabadilika, mna change gear hewani? Haya semeni PSG ni wazuri au ni wabovu?
Sikiliza Wastara. Wastara, sikiliza sasa. Sikiliza, kuna mazingira ya kila siku, afu kuna situation ya jambo moja, si ndio? Tunachozungumza hapa, huyu Madrid, sawa, huyu Madrid, sawa, sawa, huyu Madrid nani?
Kasuga, kabla hujaendelea, tuambie hao walosalia ni wazuri au wabovu? Hao walosalia kule wale watatu ukiacha Arsenal walosalia, kuna PSG, Inter na Barcelona.
Waka? Timu zilizobaki
Barcelona,
Arsenal anaweza kawa bingwa, PSG anaweza kawa bingwa, sawa, na
Inter pamoja na Barcelona.
Barcelona. Inter amezidiwa na wao wengine wote watatu. Kwa hiyo hizi timu nyingine tatu naamini
Kwa hiyo hapo ukitoa Arsenal, kwa hiyo hizi timu mbili ndo timu ngumu hizi.
Arsenal anaweza kawa bingwa. Zipi?
PSG na Barcelona. Tunataka mseme kabisa.
Yaani PSG na Barcelona hizi ni timu zilizokamilika.
Hapo umesema na receipt yako ipo.
Na kwa nini? Na kwa nini? Kwa maana ya ubora, kwa maana ya ubora wa timu na talent. Sawa? Alafu kwa upande wa Inter, eneo pekee ambalo linaninyima nguvu ya kuamini moja kwa moja, hawa wengine wanamzidi Inter kwenye quality ya wachezaji. Inter ana nguvu kazi. Inter ana mpango kazi. Yaani kwenye game plan Inter ipo vizuri. Lakini siona kama jana kilichotokea ni kwamba ule ubora wa azie team, lakini ukiangalia PSG namna ambavyo kuna eneo amemtoa Villa, alihitaji ule ubora wa kina Fabian Ruiz, kina Vitinha, kwamba ana quality. Hata zile goli mbili anazopata ilikuwa ni sehemu ya quality. Kwa hiyo ndio hofu yangu pekee ambayo ipo kwa Inter. Lakini hao wengine wote wana timu, wana wachezaji. Kwa hiyo kuna muda timu inaweza ikagoma, wachezaji wakaamua. Kuna muda wachezaji wanaweza kagoma ikaamua.
Alafu tuna kocha. Alafu tuna kocha sasa huyo.
Alafu mna kocha. Lakini wewe ukichukua ubingwa lazima dunia ishangae. Arsenal, yani hiyo itafichika Wastara. Ndio maana hata wewe sasa unapiga kelele.
Mimi napiga kelele ya nini?
Hizi kelele za mtu ambaye hajazoea.
Sio kwamba sijazoea, kwa sababu
Yaani ngoja kwanza.
hiki ambacho ninakizungumza kwa sababu nyie wote mlikuwa hamwamini na sisi.
Sio dhambi.
Subiri sasa nikwambie Kasuga. Na sisi ushindi kwa maana tulifanya pale Emirates ushindi mabao 3. Namna ambavyo Declan Rice alivyowaadhibu.
Wewe ulitegemea, wewe ulitegemea.
Nilitegemea kukiona kile. Na pale katika uwanja wa Emirates
Utanipiga sasa mkono huo.
hatukutaka kushinda bao 3. Tulikuwa tunataka tuushinde at least hizi. Lakini refa aliwabeba sana pale Real Madrid, tukasema tutakuja kwenu.
Madrid. Haya jamani.
Na jana pale Santiago, nisubiri kwanza.
Wastara lazima maiki.
Jana pale Santiago tulitaka tuwapige at least yani kidogo kidogo 3, lakini mwisho wa siku namna ambavyo kwanza Bukayo Saka alianza kutukwaza, namna ambavyo alitaka kuleta ufundi wakati sisi pale tulikuwa tunataka kunyamazisha kelele. Alafu baadaye sasa baada Madrid kuona mifumo yote walioijaribu imeshindikana, wakaanza sasa kupiga viatu. Kuna namna pale Antonio Rudiger alimkita mchezaji wa Arsenal.
Lewis Skelly alimkanyaga.
Yani unashika moyo. Na refa hakuwapa red card wala hakuwapa kadi.
Alimeza filimbi na kusaidia.
Alimeza filimbi. Na sisi tulimshukuru refa kwa sababu angetaka kutoa kadi jana pale Madrid wangecheza wakiwa 7 uwanjani.
Alaba alikuwa tayari hapa.
Na hatukutaka wacheze wakiwa pungufu kwa sababu angesema tumefungwa kwa sababu tuko pungufu.
Nakusaidia ustawi.
Kwa hiyo sisi tulitaka tuwapige kwa kuwa wakiwa wametimia.
Haya Wastara inatosha.
Ndio tulichokuwa tunakitaka jana. Tukaambia refa meza hivyo hivyo filimbi, meza hivyo hivyo, wasije wakawa na kisingizio baadaye.
Filimbi. Haya jamani, waliomkwaza Wastara mimi nimehesabiwa humo humo.
Ujumbe umefika.
Tumuombe radhi. Haya jamani, Arsenal igwe. Igwe.
Hatujamaliza.
Ebana huyo ni Wastara Msese, shabiki wa Arsenal pia leo ametoa moyoni, inaonekana alikuwa anasemwa na anavyozungumza, unajua kuna ile kusemwa huku unapigwa masingi. Ile kama unataka kulia hivi ile unavumilia. Kwa hiyo saizi kaufikisha.
Yaani alikuwa ujumbe wake kaufikisha.
Ebana, hii ni furaha ya Wastara pamoja na mashabiki wengi wa Arsenal duniani kote
Yaani hiyo kidogo tu Kasuga.
Iko hivyo.
kwa kile ambacho wamekipata hapo jana, na hilo ndilo eneo la ligi ya mabingwa barani Ulaya ambalo tuna anza nalo siku ya hii leo kuweza kulitazama. Ebana, kwa wale ambao hawakupata matokeo
Hiyo muhimu.
usiku wa hapo jana, sisi tuwajuze tu ya kwamba Arsenal alipata matokeo ya ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Real Madrid.